Juhudi hizo zitafanikiwa. Mtazamaji, tukiendelea, imebainika sasa kwamba Agnes Wanjiru, mwanamke mwenye umri wa miaka 21 ambaye mwanajeshi wa Uingereza alikiri kumuua mwaka wa 2012 katika eneo la Nanyuki, alitupwa ndani ya shimo la maji taka akiwa hai kabla ya kufariki kwake. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti amefika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni na kusimulia jinsi Agnes Wanjiru alivyokumbana na mauti yake miaka 9 iliyopita. Kinoti amesema kwamba mwanajeshi huyo atasafirishwa hadi nchini Kenya ili kufunguliwa mashtaka. George Maringa anaarifu.
Uchunguzi wa kifo cha Agnes Wanjiru, mwanamke aliyepatikana amekufa huko Nanyuki, umechukua mkondo mpya. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI George Kinoti amesimulia mbele ya kamati ya bunge kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni matukio yaliyotangulia kifo cha Agnes. Kulingana na uchunguzi, mwendo wa saa 2 usiku tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2012, Agnes na wenzake wawili ambao hatutataja majina yao walifika katika hoteli ya Lions Court huko Nanyuki. Kisha
While seated in the bar area, a British soldier in uniform approached the deceased and started engaging each other. Few minutes thereafter, the deceased and the British soldier in uniform went to dancing floor, and the two had good time as they danced.
mwendo wa saa 8 usiku, mmoja wa marafiki wa Agnes akatoka nje kupunga hewa na kumwacha Agnes akicheza na mwanajeshi mmoja. Ndipo rafiki huyo alimwona marehemu akitoka nje ya baa na mwanajeshi huyo wa Uingereza wakielekea katika eneo la vyumba vya malazi katika hoteli hiyo.
When the deceased spotted her friend Susan, she stopped and shortly engaged her before proceeding with the British Army soldier towards the guest room, direction where she was never seen again. This was the last time the deceased was seen alive by a known person.
Wakati marafiki wa Agnes walipoondoka hotelini, hakuwa amerejea na wakadhani kwamba anajivinjari na mwanajeshi huyo. Mchana kutwa siku iliyofuata tarehe mosi Aprili mwaka 2012, Agnes hakurejea nyumbani na hili likaibua wasiwasi kwani alikuwa na mtoto wa miezi 5. Juhudi za kumtafuta hazikufua dafu hadi takriban miezi miwili baadaye, tarehe 5 mwezi Juni mwaka 2012.
John Gichuki, who worked at the Lions Court Lodge as a gardener and in the maintenance section, was instructed by his manager, George Njuguna Wangari, to clean the manholes and the waste disposal pipes, as there was a foul smell within the compound. In the process of the cleaning, he lifted the grate of the septic tank and saw human wrecks floating on the sewage, while the remainder of the body was submerged.
Mwili ulibainika kuwa wa Agnes Wanjiru aliyekuwa ameonekana mara ya mwisho na mwanajeshi wa Uingereza hotelini humo. Upasuaji ulifanyiwa mwili wa marehemu na kulingana na daktari,
The autopsy was conducted by one Dr. Obiero Okoth, who opined that the cause of death was due to chest and abdominal injuries. He further observed that the deceased could have been placed in the septic tank alive, as injuries sustained were not fatal enough to kill her.
kulingana na Kinoti, juhudi za kuwahoji wanajeshi wa Uingereza kuhusiana na tukio hilo hazikufua dafu kwani walikuwa wameshaondoka nchini. Hoteli ya Lions Court ilitoa orodha ya wanajeshi na mkuu wa kambi ya wanajeshi hao Batuk akathibitisha maelezo kuhusu maafisa hao kama ifuatavyo.
One, I may not read their numbers, was Don Balu, McKenna, Corporal Ban, Sergeant Mira, Sergeant Higgins.
Mnamo mwezi Oktoba mwaka huu, gazeti la Sunday Times la Uingereza lilichapisha ripoti kwamba mwanajeshi mmoja alikiri kutekeleza mauaji ya Agnes Wanjiru na kuwaonyesha wenzake alikotupa mwili wake na kwamba kisa hicho kiliripotiwa lakini kikatupiliwa mbali na wakuu wa kambi ya kijeshi. Kinoti amehakikishia taifa kuwa mshukiwa atafunguliwa mashtaka humu nchini.
This matter is in the hands of the Attorney General. It's in the hands of the Permanent Secretary, in the hands of the Minister of Foreign Affairs. But I can go on record on this. The United Kingdom has confirmed to us The moment now we conclude everything, because now we are a team, we are one team today, this culprit is going to be brought to the Republic of Kenya. He is going to undergo trial here in the Republic of Kenya. That one I can confirm, sir.
Miaka 9 baadaye, familia ya marehemu na taifa kwa jumla litasubiri kwa muda zaidi kabla ya kupata majibu kuhusu kilichotokea kati ya usiku wa tarehe 31 Machi mwaka 2012 na Juni tarehe 5 mwaka huo. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya awali ambapo wachimba migodi 8 wamekwama ndani ya migodi miwili ya dhahabu ambayo iliporomoka katika kijiji